Stori ambayo juu ya haki kuu ambazo zinazomhusu mwanadamu duniani. In the page of history leo imekupa makala ambayo inayomuhusu mwanadamu juu ya haki kuu na sheria ambazo zinazomhusu mwanadamu duniani, yaani ufumbuzi uliokuwa na nguvu zaidi katika haki zilizokuwa na nguvu zilizowekwa na serikali ambazo zinazo nguvu duniani. Sheria hizo huambatanika na masuala mazima ya kumpa sheria mwanadamu na kuishi katika masuala mazima ambayo yaliyokuwa na mstakabali mwema. Mwanadamu huishi katika masuala mazima ambayo ya kufikiri. Vitu vingi mwanadamu hufikiria kwenye akili yake na kutaka kujishurutisha au kujua au kuhitaji. Mwanadamu huwaza vitu ambavyo vilokuwa vina uzuri zaidi katika akili yake. Kwa mujibu wa mwana research wa nchi ya Romania ambaye aliyetambulika kwa jina ni Johnson Helfeld. Mr. Helfeld alitoa lectures ambazo zilikuwa na mashiko zaidi katika shirika lile la kazi duniani ILO, shirika lile ambalo lilikuwa limefanya mkutano mkuu ambao wa kutimiza miaka 100 toka shirika lile lianzishwe duniani. Shirika hilo ILO ambapo lina matawi zaidi ya milioni 3 duniani, ambalo kazi yake kufuatilia masuala mazima ya sheria ambayo yanamhusu mfanyakazi na kuchambua uchambuzi ambao uliokuwa na mashiko zaidi katika masuala mazima ya kumtoa mfanyakazi katika mawazo finyu na kumpeleka katika mawazo yalikuwa clearing kabisa. Professor Johnston Helfeld ambaye alizungumza speech ilikuja kuwakamata watu na kuwatoa machozi baada ya kusema kati ya wafanyakazi 20,000 ambao wanatoka nchi za Kiafrika ambazo zinasadikika nchi hizo ni maskini, kwa kwenda kujipatia tija kwenye nchi zile ambazo wamewekeana mikataba kwa kwenda kufanya kazi. Cha kusikitisha zaidi, katika wafanyakazi 20,000 basi wafanyakazi 15,000 ndio huenda kufanya kazi na kufanya yale mahitaji yao kama mkataba unavyosema na kutimiza yale malengo yao. Na wafanyakazi ambao 5,000 hupelekwa katika njia ambazo si za mkataba ambao waliokaa na kupanga katika masuala mazima ambayo waliokuwa wamekubaliana. Yaani hupelekwa katika mambo ambayo yaliokuwa sio husika. Ikiwa ni kwa wanawake, hupelekwa kwa kwenda kuuzwa kwenye madanguro ambayo yaliyo makubwa kabisa, na ikiwa kwa wanaume kwenda kufanyiwa masuala ya organ traffic trade, yani secret iliyokuwa na nguvu zaidi katika mtandao huo, basi hata serikali hushindwa kugundua ni nani au ni yupi mhusika mkuu wa masuala ya organ traffic trade. Serikali huumiza kichwa zaidi katika masuala hayo, ni nani au yupi mgunduzi zaidi? Basi huambulia patupu tu, kwa maana wafanyakazi wao wana akili nyingi na maarifa makubwa na nguvu ya kipesa duniani.
kuliko mitandao yote ambao sisi tunapiga hesabu na matajiri na watu ambao tunaweka katika akili zetu kuwa ni matajiri zaidi. Lakini wao hutumia secret society ambao wana nguvu zaidi katika masuala ya kitawala duniani, na wao ndio wenye nguvu zaidi ya siri ambazo zilizojificha. Mwanadamu ni vigumu zaidi kugundua kwamba mtandao gani ndio husika. Watu wa hisabu wa chuo cha North Carolina huko Alaska, University of Conclusion, walipiga hesabu zilizokuwa na nguvu zaidi na mimi zikanipa mashiko. Wakasema kati ya mitandao husika ambayo ya Microsoft Software au Amazon na au Google na au matajiri waunganishwe ambao wanaohesabika duniani ni matajiri wakubwa, utajiri wao wote uunganishwe na kufanywa wa utajiri mmoja tu, alafu ipigwa hisabu na watu ambao wanaoingiza katika masuala mazima ya organ traffic duniani. Basi hisabu hizo zilifeli. Watu wa organ traffic wanaingiza pesa nyingi, na hiyo na hulipa kodi kubwa duniani katika masuala mazima ambayo wanayofuatilia kidunia. Organ traffic hulipa kodi kuliko mtu yoyote mlipa kodi duniani, kwa maana madanguro yao huyafanya kwa siri na kutoa mrungula ulio mkubwa zaidi duniani. Organ traffic ni watu ambao wasiri. Hao ni watu madhubuti wenye akili nyingi za kimitandao na hutumia muda wao mrefu kukaa kwenye mitandao kuliko kutembea na kuzuga tu akili na mambo yao kufeli. Profesa Johnson alizidi kufukutua masuala ambayo yaliyokuwa yanamkuta mwanadamu katika masuala mazima ambayo aliyokuwa anaishi bila ya kuwa na malengo yoyote. Kati ya hao 5,000 wengine huuawa baada ya kutolewa maini yao au vitu vya ndani ambavyo husika zaidi na muhimu kwa mwanadamu kama vile mafigo au kutolewa mioyo yao au kutolewa bandama. Huko huuzwa kwa bei ya juu zaidi kuliko kitu chochote ambacho kinachohitajika, kwa maana wanunuzi ni watu wenye pesa nyingi na maarifa makubwa ya kipesa. Pesa zake huingiza papo kwa papo na wala sio ukaanza kuzunguka tu kwamba nikatoe wapi au nikafuatilia ishu wapi ili nikatoe hela. Pesa yao ni hapo hapo tu, cash to cash. Hao ni watu ambao wafuatiliaji na wachambuzi wa masuala mazima ya inspection of deeply of organ traffic in the world. Hapo mashiko yake huwa na nguvu maradufu zaidi kwa Profesa Johnson Homfield siku ambayo alitoa spichi hiyo kwenye chama kikuu cha kazi duniani ILO katika kutimiza miaka 100 toka kuanzishwa shirika hilo duniani. Mwanahisabu mkuu wa shirika hilo ambaye alipiga hesabu kwa mwaka wanaingiza kiasi gani na kupiga totali na katika mawakala wakuu wa masuala ya kusimamia kazi duniani, yani wasimamizi wakuu ambao waliokuwa wamepewa nguvu katika usimamizi wa kazi, yani wale ambao waliowekwa katika matawi yao duniani, katika matawi hayo milioni 1 ambayo yamesambaa nchini Afrika au kwenye bara la Afrika, na matawi milioni 2 ambayo yamejikita zaidi katika nchi za European au Americans, huko nchi za mbali kabisa. Hapo ufuatiliaji wao wamesema wananchi wengi ambao wanaotokea kwenye bara la Afrika basi huenda kufanya kazi nchi za nje kwa kufikiri eti watatimiza malengo yao au eti Kwa kwenda kujikwamua na hali ngumu ya umasikini. Lakini wakienda kule wanakuta sheria zimebadilika, zile ambazo waliopanga katika wanasheria wao ambao waliokuwa wamepanga kwenye nchi zao. Wakifika kule sheria zao hukanyagiwa chini na watu hutumia shaba juu. Vijana msemo huo huupenda kabisa, shaba juu, yani maana yake kutokwenda serious na ile ambayo biashara walioipanga hapa, yani sheria. Wakifika kule sheria wanaikuta ime exchange kabisa na kutumikishwa katika masuala mazima ambayo yalikuwa tofauti na ile kazi walioahidiana, yani kwenda bad by law, yani kwenda vibaya na ile sheria ambayo ambatanizi katika masuala mazima ambayo waliowekeana. ILO ni shirika ambalo lina ufuatiliaji ambao mahususi katika masuala mazima ambayo ya kihistoria. ILO ni shirika ambalo linashughulikia masuala ya kazi na history hupatikana humo katika masuala mazima ya kumjenga mwanadamu kifikra na kumpa nguvu katika masuala mazima ambayo ya kikazi. Profesa Johnson ambaye alitoa lecture hiyo na kuwafanya watu kuanza kufuatilia deeply zaidi katika masuala mazima ya kumtafuta mwanadamu ambaye ana akili ya kutimiza malengo yake. Wanadamu hutimiza malengo, lakini wanadamu wa Afrika hutimiza malengo kwa tabu na mashaka kabisa. Na katika mwanadamu wa Afrika, Profesa Johnson akielezea katika wanadamu wa Afrika ambao hutimiza ndoto zao kwa uhakika zaidi, basi ukipiga hesabu katika watu ambao ni 100 utapata ni watu 21 tu ambao wametimiza malengo yao kama vile walivyosoma au walivyosomea au walivyopata ujuzi ama walivyokuwa katika ile natural yao ambayo natural boards inspection au experiment, ama kwa neno jingine research, walifanya na kugundua hivyo kwamba mwanadamu hushindwa kufuatilia yale masuala mazima ambayo aliyofanya, au husema kabisa kwamba mimi sipendi kusoma. Mfano hai ambao uliokuwepo, mimi sihitaji kusoma kabisa, kwani ukisoma na usiposoma utapata nini? Ukisoma utapata pesa, usiposoma unatafuta pesa. Lakini katika mashiko ambayo yaliyozungumziwa na vitabu ambao vilivyo vikuu katika chuo kikuu cha Ingolstadt, Scotland, huko Scotland, basi nguvu zake zilipatikana maradufu zaidi ya mwanadamu aliyekuwa na elimu na asiyekuwa na elimu. Ni tofauti ulio mkubwa kabisa. Mwanadamu mwenye elimu na mwanadamu ambaye alikamata pesa tu bila ya elimu yoyote, basi huendelea na ujinga wake ule ule ambao aliokuwa nao. Huko Ingolstadt, ambako chuo kikuu cha maprofesa duniani, huko kwenye chuo kikuu cha Ingolstadt ambapo alipatikana profesa ambaye anaitwa kwa jina Rensfeld, ambaye baba yake alitambulika kwa jina ni Johnson Renfeld huko nchini Ingolstadt. Hapo nguvu zao zilijengeka na kutengeneza maprofesa walio wengi kabisa. Humo hupatikana profesa wa history, profesa wa geography na profesa wa science na profesa ambaye anashughulikia masuala mazima ya haki za binadamu duniani katika shirika kuu la kazi duniani ILO, profesa aliyefahamika kwa jina John Holdon, huyo ambaye ni mtoto wa Holdon ambaye alikuwa profesa mkuu wa chuo cha Bavaria huko Ujerumani mwaka 1988 katika masuala ambayo ya msingi kabisa aliyefuatilia profesa huyo. History imeambatanika zaidi katika masuala mazima ya kumkumbusha mwanadamu vitu vilivyopita na kumtaka kujua vitu ambavyo viliokwisha pita na vitu ambavyo vilivyokuja kabisa. Malengo huwekwa na mwanadamu. Hapo malengo hutimia katika mambo mbalimbali ambayo mwanadamu huamua katika malengo yale aliyojiwekea kabisa. Profesa Johnson alizidi kuelezea katika kikao hicho ambacho cha kutimiza miaka 100 ya shirika kuu la kazi duniani. Kwa leo in the page of history tutafikia hapa. Nadhani itakuwa ni katika matayarisho ya kipindi ambacho kijacho. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike, comment katika chaneli yetu ya In the Page of History. Kwa jina anaitwa ni Murtala Kimara, Professor Assistant of the History, Professor wa masuala ya kale. Asante.